Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana na ndugu zetu katika msikiti kama hunu, Masjid Maghfira hapa, sijui ni Mchangani au Kichangani, Mchangani maarufu msikiti wa Aliani. Alhamdulillah, na kwa nadhara za shekhe letu Mwenyezi Mungu atuwekee, ampe umri mrefu, nasiha na afya na sote insha Allahu taala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake, na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alaini, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo, vipi twatakiwa tuishi na wake zetu? Ingawa haswa sitokuja ni vipi, lakini hiyo vipi imekusudiwa vipi? Pengine mtu anaweza kuambia bwana, ishi na mke wako kwa wema. Huo wema ni upi? Haitoshi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'ani, waashiruhunna bil ma'ruf, lakini sasa suala litakuja, ni nini maksudiwa au Mwenyezi Mungu kapendelea nini? Waashiruhunna bil ma'rufi, ishini na wao kwa uzuri. Huu uzuri ni upi? Manake kuna wengine huona uzuri ni kumwachia mke wake afanye kila alitakalo, na mwanamke akajigamba akasema, mimi mume wangu alhamdulillah, tena na alhamdulillah kwa juu, hanikatazi lolote, nikitoka bila buibui, nikijipamba nikatoka wazi, hanikatazi, alhamdulillah, mume wangu Mungu amuweke, Mungu ampe mazuri, Mungu ampe mema, Mungu ampe furaha. Mume kama huyu. Je, kweli wewe unaishi naye kwa uzuri? Ndio uzuri utakao Mwenyezi Mungu? Mkeo atoke uchi, mkeo atoke bila haya, mkeo atoke bila heshima, mkeo atoke bila murua, mkeo aenda kachanganyike na wanaume huko ambao si maharimu zake. Maadamu mke anashukuru, mume wangu katika wanaume wanaoishi na wake zao kwa uzuri, wewe number one. Ni kweli wewe ni number one kwake yeye au kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu sisi Waislamu tutakiwalo ni hili alolisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibataha, ukitaka kufanya jambo lolote zingatia natija yake. Fa in kana khairan famdhi, ikiwa natija ni nzuri endelea nayo. Wa in kana sharran fantahi, Ikiwa natija ni mbaya kesho siku ya Kiyama, usiendelee na jambo kama hilo. Ni lazima tumtunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuchunge radhi za Mwenyezi Mungu kabla kuridhika yoyote. Na ikiwa katika jambo kuna kumridhisha Mwenyezi Mungu, faliyaghdab man yaghdab, na akasirika atakayokasirika, hakuna kujali. Na ikiwa jambo la muudhi Mwenyezi Mungu, usiangalie mwingine nani akafurahi, akafurahi, amefurahi, amesifu. Simfurahishe mtu ukiwa utamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka Maka akaenda Taif, kutarajia kwamba Taif atapata watu wa mnusuru, atapata watu wa muamini, atapata watu wa mkubali, atapata watu wa msapoti, atapata watu wampe nguvu, lakini yakawa kinyume. Aghrau subyanahum wa sufahaahum, wale watu wa Taif wazee waliwashawishi vijana kwamba huyo anayekuja ni mbaya, msimkubali, msimsikilize, mpigeni kwa mawe. Subhanallah. Ndugu zangu, kisa cha Taif chasikitisha. Leo sisi twenda mahala watu wakatupokea, wakatuweka na sehemu nzuri, wakatulisha, pengine ukapewa na ukitakacho na ukitamanicho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akapigwa mawe. Lakini nipatakapo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya tukio la kupigwa mawe ndani ya Taif alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas anta rabbi wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri. Hapa ndipo sasa, hapa ndipo nipatakapo mimi. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya salam. Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, ashku ilaika, nakushtakia wewe. Washtakia jambo gani? Jamaa wamenitukana, jamaa wamenipiga, jamaa wamenifukuza. Ashku ilaika dha'fa quwwati, mimi sina nguvu. Angalia mashtaka ya kiutume, sio hawa wamenitukana, hawa wamenifukuza, hawa wamenisingizia, hawa wamenipachika, hawa si dha'fa quwwati, basi mimi sina nguvu. Wa qillata hilati, sina mipango, sina ujanja, sina njama, sina program, sina nidhamu. Ya salam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoshtaki. Ni kweli Mtume hajui mipangilio? La wallah, lakini anatufundisha mimi na wewe, haswa tukiwa ni viongozi, haswa viongozi wa dini. Wakati watu wanakudharau, wakati watu wanakuvunjia heshima, wakati watu wanakubagua, wakati watu wanakusema, usiseme hawa wana laana ya Mungu, hawa hawanijui mimi, hawa hawanitambui mimi, sisi ndio watu wa Mungu, si mimi naitetea Qur'ani, mimi naisomesha. Huyu ni mtume bora kuliko mitume, sio kuliko mimi na wewe, kuliko mitume. Lakini asema dhafa quwwati, quwwati, mimi sina nguvu, wa qillata hilati, sina mipango, sina ujanja, sina nidhamu, sina program, sina. Kisha sikiza la tatu, wa hawani ala nas. Ingekuwa mimi ningesema wa hawanu nasi alayya, watu wananidharau. Mimi nadharaulika, mimi mwenyewe mimi nadharaulika, maana mimi si chochote. Sio watu wananidharau kwamba mimi nastahiki nisidharauliwe. Wa hawani, nakuwa mimi ni mtwevu, ni mnyonge, ni dhaifu ala nas, kwa watu. Anta rabbi, wewe ndo mola wangu, wa anta rabbul mustad'afin, na wewe ndo mola wa wanyonge, maana mimi ni mnyonge.
Ila man takiluni, wanitegemeza kwa nani? Ila baidin yatajahamuni, mtu wa kando anishambulie, aninyanyase, anibague. Au ila aduwin malaktahu amri, au kwa adui ambao kwamba utakuwa umemtegemeza mambo yangu. Sasa hapa ndipo nipatakapo mimi. In lam yakun bika alayya ghadabu, ikiwa haya yalonifikia ya kupigwa mawe, ya kufukuzwa, ya kutukanwa, ikiwa huna hasira na mimi, fala ubali, mimi sijali. Manake mimi linalonijalisha linifikie jambo, wewe utanikasirikia, ama maadamu hakuna hasira zako, mimi sijali. Ya salam, hivi ndio atakavyo awe muumini. Jambo analolifanya angalie, Allahu radhin am sakhitun alayh, Mungu yuko radhi na wewe. Usiangalie watu wanakusifu kiasi gani, angalia Mungu anakuridhia kiasi gani. Mungu akishakukuridhia usijali tena hasira za watu, lakini tahadhari kamuudhi Mungu. Na siku zote ma khasira dunya man wajada Allah, hajapata hasara duniani alompata Mungu. Ukimpata Mungu umepata kila kitu. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asemaje? Abdi utlubni tajidni fa in wajadtani wajadta kulla shay, nitafute mimi. Hebu fanya bidii utafute, maanake tafuta radhi zangu. Ukishakupata radhi zangu wajadta kulla shay, ushapata kila kitu. Wa in futani futa kulla shay, ukikosa radhi zangu usiseme mimi nina. Wallah, ambaye hana radhi za Mwenyezi Mungu hana kitu, hata kahesabu mimi nina Unguja, nina Pemba, nina Dar es Salaam, nina sijui wapi Tanga, nina ataja miji yote ulimwenguni, hana kitu. Angalia Dhulbijadain, Abdullah Dhulbijadain, sahaba mtukufu kama huyu. Huyu alikuwa tajiri, lakini ammi yake alikuwa ndo akimshika mali ya ndugu yake, yani mali ya babake. Huyu alipokuwa amesikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikabidi asilimu. Aliposilimu akamwambia ammi yake, nafikiri wajua habari za Mtume. Akamwambia usinitajie mimi habari hizo. Akamwambia mimi basi naenda kwa Muhammad. Akamwambia vua kila kitu uende. Mamake kwa kumsikitikia akachukua shuka moja akampa. Ile shuka akaigawanya sehemu mbili, ndio ikaitwa Dhul Bijadain, mwenye shuka mbili. Moja akavaa juu, hami mbili yani. Moja akajihami kama sai, moja juu moja chini. Ndio hiyo hiyo. Akaishi siku zote wakawa watu Madina umuita mwenye shuka mbili, manake haonekani na nguo nyingine, hakuwa na chochote. Lakini siku alipokufa katika vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba, je, mumewapata? Kila mtu amempata mtu wake aliouawa? Maswahaba akamwambia naam ya Rasulullah. Mtume akasema, lakini mimi wangu sijampata. Watu wakashtuka, wake nani? Sayyidina Uthmani huyu hapa amemuoa mtoto wake, Sayyidina Ali huyu hapa amemuoa mtoto wake, Sayyidina Abubakar huyu hapa, Mtume amemuoa mtoto wake. Sasa nani tena wa Mtume hapa? Kila mmoja akashangaa. Mtume swalla sallam akasema, sijamuona mtu wangu. Utulubuhu, mtafuteni fil qatla, katika waliouawa. Wakaenda wakatafuta wakatafuta, wakamwambia Rasulullah, nani huyo? Mbona hatujamuona? Kwa sababu Dhulbijadaini wajulikana hana familia pale Madina. Mtume swalla sallam akasema, aftaqidu Dhulbijadain, mimi namtafuta, nimemkosa Dhulbijadain. Akamwambia Rasulullah, tumemuona ameua watu saba na yeye ana alama za kuuawa, za kupigwa mapanga na hawa waliowaua.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamshika Dhulbijadaini akamweka kwenye mapaja yake, akamwambia fukueni kaburi. Kukafukuliwa kaburi mpaka likakamilika na Dhulbijadaini amelala kwenye mapaja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba asema kila mmoja alikuwa atamani awe yeye ndo amekufa, kwa sababu hapa katwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasikiliza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anamweka kwenye ufuko lahadi ile mwanandani, alisema maneno haya: Allahumma inni amsaitu anhu radhin farda anhu, E Mola, mimi nimemridhia na kuomba nawe mridhie. Masahaba wote walilia. Mtume asema ya Rabbi, mimi niko radhi na huyu na kuomba nawe mridhie. Kweli amekosa radhi ya Mungu huyo aloridhiwa na Mtume? Amekufa na nguo mbili, amekosa nini duniani? Mtu amekufa, Mtume atoa ushahidi, amwambia ya Rabbi, mimi niko radhi naye huyu na nakuomba na wewe mridhie. Ya salam, ya salam. Ni hakuna kitu muhimu kwa Muislamu mwenye imani afaa kukitafuta na kukipigania hapa duniani kama kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saa ingine mtu anasema mimi naishi na mke wangu vizuri, na mke kumbe atakuwa ndiyo sababu ya kukutia wewe motoni. Unajua, wacheni wanaume niwaambie wazi mujue kitu hichi. Leo ikiwa mwanamke kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano kwa kamili, samat shahraha, akafunga Ramadhani kamili, ata hafidhat farjaha, akahifadhi utupu wake vizuri, ataat zawjaha, akamtii mumewe kwa mambo ambayo kwamba yatakikana. Basi hajamwamrisha mumewe swali wala funga, a. Yeye tu mumewe akimwambia fanya fanya, usifanye usifanye, nenda sawa, usende sawa. Hizi wanaziita almusawwighati alarba'i, mambo manne ya kumfanya mwanamke achague sehemu ya kuingia peponi. Qila laha yauma alqiyama, ataambiwa yule mwanamke siku ya Kiyama, idkhulil jannata min abwabiha thamaniyati shiti, katika hii milango minane ya peponi utakayo tafuta wewe, wataka mlango gani wa kuingia? Hajamwambia mumewe swali, usizini, usinywe pombe, shauri yako, kunywa mpaka useme basi, kwa sababu wewe si jukumu lake, wewe si jukumu lake. Sasa twende kinyume. Mume alikuwa akiswali swala tano na kablia na baadia na dhuha na ishraqi sijui na nini na nini na nini. Mume alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi, usiulize Ramadhani. Mume alikijenga misikiti, alikijenga madrasa, akilisha mayatima, aki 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 mpaka mwisho aki. Lakini alikuwa ana ila moja tu, hakumsimamia mkewe itakiwavo, haingii peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wewe ni mas'ul na mkeo, utaulizwa mkeo ulimsimamia upande wa dini? Mke wako alikuwa anajua kuoga janaba? Mke wako alikuwa anajua namna ya kuswali? Mke wako alikuwa anajua namna ya kutawadha? Mke wako alikuwa anajua namna ya kufunga? Tutaulizwa sote. Situkue mke tu anasema mke wangu anajua kupika. Manake leo mtu akitaka kuoa anamuuliza vipi, unajua kupika? Kwanza wana vijana wa kisasa hawajui kupika, wanajua kupaka.
Tena si kupaka samaki, kupaka hina na kupaka rangi za midomo ndo wanalojua wanawake wa kisasa. Chai pia hawajui, wajua kuichemsha, hawajui kuipika chai. Maana ile chai ina uhodari. Mtu zingine anaweza kukwambia haya maji tu yamechemka, si chai. Lakini yule anayejua chai, chai ina uhodari. Na ndio ukaona mtu akwambia mimi naenda hoteli fulani chai yao ni nzuri. Wote wameweka motoni, lakini una uhodari wa kuipika. Haraka kisasa na chai kikupikia ni chai ya bulia spaki. Ama chai ya kuni na ya makaa hawaiwezi. Kwa hiyo kuna jukumu letu sisi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuelezea masala ambayo kwamba ni hatari sana, nayo ni masala ya almuamala, kuamiliana na mke. Hatari ya isaatul muamala, ubaya wa kutoamiliana vizuri na wanawake. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akaelezea uwazi ambao kwamba la tahtamilu tawil, hakuna kusema hivi wala vile. Kivipi? Akasema waashiruhunna, tangamanani na wao bil ma'rufi, kwa wema, kwa uzuri. Fa in karihtumuhunna, mukichukiwa na wao, mukiwachukia wao, fa asa an takrahu shay'an, uweza ukachukia jambo, lakini wayaj'ala Allahu fihi khairan kathira, hujui Mungu akakujalia kuna mazuri mengi, wewe ni hili moja tu umelichukia. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema maneno haya, hadithi iliyopokewa na Amr ibn al-Ahwas, asema mimi nilishuhudia wakati wa Hajjatul Wadaa. Hajjatul Wadaa ni hija ya mwisho aliyohiji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema Mtume alimhimidi Mwenyezi Mungu, akamsifu, akatoa mawaidha, akakumbusha watu mambo mengi, lakini katika maneno na mazungumzo aliyozungumza asema ala wastausu bin nisa'i khaira, usianeni. Yani yeye anatuambia sisi tuhusianeni kwa wanawake mazuri. Kwa nini? Asema fa innahunna awanun indakum. Awanun ay jamu ania, ni madhaifu kwenu nyinyi, wanawake ni viumbe dhaifu sana. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalika, yani nyinyi hamumiliki kwa wanawake ila hilo. Wanazuoni wakatuambia maksudio ya hilo, yani hilo la kuketi na wao kwa uzuri. Kwa hiyo usimtukulie mwanamke ubabe, udikteta, illa an yatina bifahishatin mubayyina, wakati amefanya tendo la zinaa lisokuwa na tafsiri nyingine, manake umemkuta red handed. Sio mwanamume atoka chumbani tayari osha hukumu ni yasi mubayina. Ile mubayina ni kumuona mume na mkeo wanafanya kitendo wazi wazi, sio wamekaa hoteli wanakula au wanalishana. Kulishana si kitendo, kulishana ni mukaddima. Sijakwambia ukiona walishana hajafanya neno, hata kama wanatongozana kwenye simu amefanya neno, lakini kughadhibika kisawasawa na kuweza kuambiwa sasa una haki ya kumtoa, ndio hapo unapomuona sasa amefanya jambo fahisha. Fahisha ni jambo hata kulizungumza halifai, tafhushu lkalamu fihi, ni ubaya kulizungumza. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wala takrabu zina innahu kana fahisha, zina hata kuzungumzwa haifai. Fa in fa'alna, wakifanya kosa lisilo lile la kufanya tendo la ngono, kosa jingine lolote, ikawa kosa lenyewe litakuwa limekuudhi wewe, fahjuruhunna fil madaji, usilale naye, ima lala mzungu wa nne. Jamanini, hakuna njia sahihi ya kuali, ya kutibu, ya kutatua matatizo ya ugomvi baina ya mume na mke kama njia hizi alizoziweka Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fahjuruhunna fil madaji, mkimbie muondoke katika sehemu ya kulala. Mwambia wengine ukiondoka ndio kwambia umenipa nafasi, umempa nafasi. Sasa kama alikuwa uchati sasa atapiga video call. Ukweli kisaikolojia, mwanamke hata akafanya yale, afanya ni kujaribu kujiondoshea stress za wewe kuwa umeondoka chumbani, lakini mwisho wa kwisha atakuta kwamba ile video call imeisha muda wake na mume hako. Wajua stress, dhiki inapokupata, kitu pekee yake ambacho kitakuondosha ni kurudi kwa Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Kisha akatwambia ala, jueni, bidhikrillah ni peke yake, peke yake tatma'innu alqulub. Kilugha lau ingekuja ala tatma'innu alqulub bidhikrillah, ingekuwa yawezekana tatma'innu alqulub bidhikrillah wa bighairi dhikrillah, lakini alipokadimisha akasema ala bidhikrillah, ni peke yake. Hakuna jambo linaweza kukupa peace of mind, moyo utulie, moyo usibabaike, ila kwa dhikrullah peke yake. Hakuna, ni urongo. Tazama TV, ukimaliza kipindi dhiki zitarudi pale pale. Nenda maskani, vuta bangi, kunywa pombe, akili zikiauka, dhiki zarudi pale pale, zitapotea kwa muda tu, lakini ukimtaja Mungu tatalasha, zadeuka, zayayuka na hazirudi tena. Bora uwe umemtaja kweli, kwa sababu katika siri ya dhikri ya Mwenyezi Mungu ni harqi khawatiri su, kuchoma mawazo mabaya na fikra mbovu. Guarantee na mimi nakupa, wakati ukiwa na fikra mbaya, hebu funga macho kisha sema Allah, kama haziondoki zile fikra mbaya, haiwezekani. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, idha massahum ta'ifun minashaitani tadhakkaru, yani tadhakkaru bidhikrillah fa idha hum mubsirun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Khalas, si jamani kumeadhiniwa, a'udhu billahi minash shaitani. Utainuka uenda kwa swali, kumeadhiniwa, ngojea kidogo, utaketi sana, lakini a'udhu billahi minash shaitani rajim, utainuka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume walitupangia strategies kwamba mwanamke anapokukasirika, anapokuudhi, anapokufanyia jeuri, kitu cha kwanza kataa kuwa na mawasiliano na yeye, ima kwa mazungumzo. Ukiona kwa mazungumzo bado, nenda kwenye stage ya pili, usilale na yeye. Kiwa utalala na yeye siku hiyo, lala mzungu wa wanne. Lakini sasa mimi na wewe tumeshajipiga pweza, tutastahimilia hivyo hivyo, shauri yake. Nitaswali hata kama sina udhu. Manake utakwenda hata kama huna furaha, muhimu tu roho ya kuchafuka, utatafuta namna ya kutapika hivyo vyote. Kama utatapika kwenye mifuko, kama utatapika kwenye kochi, shauri yako, muhimu ile roho iburudike. Lakini jikaze, mwambie umeniudhi, nitakuudhi. Mwanamke huwa na hisabu mia. Kwa nini asilale chumbani? Kwa nini akwenda kulala na watoto? Kwa nini? Na usifikirie mwanamke akwambia mimi sitaki kulala na wewe, lakini la mchoma yeye. Mwanamume akwambia sawa, haina neno. Mimi mwambie sawa, hamna neno, lala tu mke wangu, mimi nitakulala na watoto. Alitamuuma mara milioni. Hii ni khilqa Mwenyezi Mungu amemjalia mwanamke, hakubali asilale na mumewe. Asipolala na mumewe, mwanamke huwa una fikra kumi kumi. Mwanamke tu aingie choni aje akukute wewe umeshalala. Ah, huyu hata hakunisubiri. Huyo atakuwa fikra kumi kumi. Ana nini huyu? Mbona nifanyia jeuri namna hii? Mimi nimekwenda choni, hii choni mimi nimekwenda nitawadha nswali, angalau angalie mimi naswali vipi. Yeye shalala. Masuala mia utaulizwa.
Angalia, kisha Mwenyezi Mungu akakwambiaje? Fahjuruhunna fil madaji, kisha wadhribuhunna. Sasa hapa ndipo wanazuoni wametofautiana, wengine wasema fahjuruhunna, mgure, nenda chuma kingine. Haikutosha, wadhribuhunna. Baadhi ya wanazuoni akasema adharbu hapa makusudiwa makubwa kwenye Qur'ani ni kusafiri. Idha darabtum fil ardi, mkisafiri. Nasema safiri, yani toka nyumba, nenda hata hoteli, nenda hata wapi, nenda hata wapi, nenda kwa dadako, nenda kwa mama, kalale hoko. Uko wapi? Mimi nimesafiri. Lazima litampa fikra, asije akapata mwingine huko akamwambia karibu baby, ondoka. Lakini tahadhari kumtukana mwanamke, tahadhari sana. Na hata akakutolea matusi usimtukane mwanamke. Kisha kawaida mtu hutukanana na mwenzake, wewe na mwanamke tofauti. Unajua kutukanana na mtu siku zote huwa mkubali wewe na yeye muweko sawa sawa. Yaani akapita mkichaa akakwambia wewe mshenzi, na mshenzi wewe. Sasa watu waone mkichani upi katika nyinyi wawili? Utanyamaza tu jamaa, kwambia hukumsikia yule akutukana. Sasa mimi nimjibu yule hana akili, na mimi nikimjibu na mimi nitaonekana. Sasa wewe ukitukana na mwanamke utashindwa kutofautisha mke katika nyinyi wawili ni nani? Manake mwanamke ataka atukanane na mwanamke. Mwache mwanamke akutukane. Kwanza kutukana na sifa ya mume haingiliki akilini. Mwanamume hatukani. Hata sisi tulipokuwa vijana ambia ni utukanana kama wanawake, afadhali mutiane mikononi mkimaliza kwisha. Lakini kutukanana si sifa ya wanaume. Hii ni wanaume tu. Njoo zaidi. Mtume swalla sallam asemaje? Laisa almu'minu bit-ta'ani, mu'min hatukani. Wala albadhi, mu'min aseme maneno machafu. Wala alfahishi, mu'min aseme ya sofaa. Sasa wewe tukuita nani wewe? Kisha pengine upatikane ni mtu wewe shekhe, watu wana darasa na watu kana watu. Subhanallah. Uko wapi imani kwako wewe? Jamani, kuswali haijatoshea kwamba ndio imani ya kila kitu. Kuna mambo ya kukamilisha ile imani yako, tuseme huyu sasa yuko sawa. Kama kutukana ni ila kubwa sana kwa muumini anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mwanamke ambaye kwamba habasat nafsaha, amezuia pumzi, yani amejikaza, lengo akupe wewe raha. Yaki, kuna wanawake majumbani hawana raha, lakini ajitahidi yeye nini atakapate pepo tu ya Mola wake, akufurahishe wewe tu. Yaki, kuna wanaume hawana kauli nzuri, kuna wanaume hawana maneno mazuri, kuna wanaume hawana habari nzuri, kuna wanaume hawajui kushukuru. Asante mke wangu, nimefurahi mke wangu, chakula tamu mke wangu, Ndo mke chumvi zidi. Salala mke wangu, utaniua wewe chumvi yote ini. Siku akiwa sawa hasemi, yeye kukikosekana tu. Mke wangu leo wali wanuka moshi. Sasa ulikuwa unataka unuke nini? Mafuta mazuri na sio kutoka motoni. Kutoka moshi. Umepikwa ndo kanuka moshi. Kama hukupikwa tuko siku nyingine mletee mchele mbichi, mwambie leo hautonuka chochote huko. Umewekwa motoni ndo kanuka moshi. Mwanamke hatoki mpaka mume wangu nataka kwenda sehemu fulani, mume wangu nataka kwenda kumtizama fulani. Yaani ukimtizama ule mwanamke alaka yake mundhabita, imedhibitika, hana alifanyalo bila ya ruhusa ya mume. Yaani yeye na mtumwa hana tofauti katika muamala wake yeye kwako wewe. Yaani anakuchukulia wewe ni bosi wake kila jambo. Mume wangu naweza kutoka, mume wangu naweza. Kuna wanawake mpaka ataka kulala, mume wangu naweza kulala. Kwa nini? Anaogopa usipewe, pengine ukaja una haja ya chochote, awe lala tu, haina neno. Sasa mwanamke kama huyo Amekukosea tu pengine kosa dogo, khalas umelepuka. La. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia waashiruhunna bilma'rufi, wanavyoni wakatuelezea kwamba muashara bilma'rufi ina maana nyingi, miongoni mwao alafu wal musamaha, samehe. Kwa sababu kuna wanaume hawajui kusamehe, namna wanavyoambiwa basi msamehe mwenzako si uzuri, ndio binadamu, hakuna sokosea, kullu ibn adama khata, kila mwanadamu ana makosa yake. Lakini huyu bwana amezoea, msamehe. Kuna wanaume kila idha sturdhiya lam yarda, kila akitakwa radhi hataki, kwa pale pale tu, yani anaona kuwa mume ni kutokubali kusamehe. Mwanamke amekuja ameleta udhuru, kila aina udhuru, ametawasali kwako wewe kila aina ya wasila. Yani mume ana ihi, ana chuki, ana ugumu, ana ghilza. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu Mtume swalla sallam alimwambia fabima rahmatin minallahi linta lahu, kwa kuwa ulikuwa laini watu ndo wakakupenda. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa wewe huambiliki, huna kusamehe, huna kutoa mambo mengine madogo madogo, kutoa fungia macho, lamfadhu min haulika, watu wangekukimbia. Usiulize kwa nini mimi watu hawanipendi, kwa nini watu hawanisalimii. Una jumud, una ukavu katika tabia yako. Kuna watu ukitaka kumsalimia mpaka mwanzo umwangalie uko kwenye mudi, maana yake salamu alaykum, salam, wewe amani juu yako, ujibu namna hiyo. Ungeambia wewe vipi wewe, ungejibu vipi? Maana mtu utamsalimu salamu alaykum, salam, hatari. Ya angalia Mtume swalla sallam anakuambiaje, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Akasema katika hadithi nyingine, wanapokutana Waislamu wawili wakasalimiana, kuna rahma 100 huteremka, 99 yuenda kwa yule aktharuhum bishra, yule ujambo, alhamdulillah, salama salama, Allah vipi, aha, alhamdulillah, nashukuru, sijui ya kila yule anayetabasamu zaidi anakula percentage zaidi. Ile salama, no no no, jamaa vipi nyumbani mzima, lakini akhi wewe vipi wewe? Hii sifa hii limesifiwa mtu mmoja tu, ule anayeshika mlango wa moto. Wewe ya nini kutukua sifa hizo naye? Manake yule hata mtume hakuteka naye, ndo hacheki na mtu huyo. Mungu amemjalia hakuna kucheka. Wewe jisikitishe, basi nitie moto, utakwenda baba. Hajui kucheka na mtu huyo. Lakini wengine sote tunatakiwa tuwe na sifa ya tabassum. Tabasamu ni sifa ambayo kwamba ina faida. Asokujua humleta karibu, akujuae humzidisha mapenzi, akuchukiae humzidisha chuki. Ule kila nikimu mimi ajua mimi simpendi, lakini kila aliyokiona na mimi yeye utabasamu tu, sijui hata nimuudhi vipi. Kila ninavyofanya yeye bado tu ana furaha. Wajua siku zote ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Ukitaka kumuudhi, wajua yule hamu yake mimi nikasirike, wewe usikasirike. Fanya nini mimi huyo? Mimi namchokoza, mimi nampelekea maneno mabaya mabaya, mimi namtukana, mimi namkosea heshima, lakini akasiriki. Na ndio Makureshi walikuwa wakitafuta kila aina njia kumuudhi Mtume swalla sallam, lakini washindwa. Kila wakifanya muona Mtume swalla sallam ni mpole. Mwenyezi Mungu akamsifu akasemaje? Binnasi la raufun rahim. Rauf, pole, rahim, ana rahma sana. Sasa in lam tusamih, ikiwa huna tabia ya kusamehe, jua in lam ta'fu, ikiwa huna husamehe, husahau wewe matatizo, fa anta asil lillah, wewe umemwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akwambia waashiruhunna bil ma'ruf. Kisha angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Wakati lilipotokea tukio la hadithu ifki la kusingiziwa na Aisha, Mwenyezi Mungu asema aliteremshia aya Sayyidina Abubakar, kisha akamuuliza ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyie hamtaki Mungu awasamehe? Sayyidina Abubakar akasema bala, basi samehe wewe. Ajabu, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Maana yake Mungu wewe mwingi wa kusamehe, wapenda kusamehe, nisamehe. Mbona wewe usamehe? Sasa wewe wataka kusamehewa, samehe usamehewe. Na cha ajabu kwa Mwenyezi Mungu ana ghera. Katika hadithi atuambia kwamba siku ya Kiyama kuna watu watakuja kukuta mema, wamuulize ya Rabbi, haya mema ya nani? Ambiwe yako. Kwa amali gani? Akaambia kwa ulisamehe watu bila kukuomba msamaha. Na mimi sipendi kushindwa, na mimi nilikusamehe, kuna madhambi wewe hukuniomba kamwe msamaha, lakini nikakusamehe. Nenda zako peponi. Na kiswa maarufu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa katika darasa anatoa. Mara Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie masahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia hapa, huyo mtu akiingia ni mtu wa peponi. Jamaa kila mmoja sasa hapo hawana hamu tena darasa, wana hamu atakaye kuja. Lakini sasa wakiangalia wale migogo migogo, wajua sisi tuna tabia ya kuhukumiana, huyu wali, huyu katika Waislamu si ndio? Yaani kuna watu sisi tutawahukumu, huyu naye umo katika Waislamu, si haba naye umo. Ndio wenyewe bwana kina al. Sasa akiangalia wale vigogo wote wako nani, akaingia mtu hajulikani, yani hana activities zozote, hana kutoa mawaidha, hana kuandika hadithi za Mtume, haonekani kwamba ana mambo yani ya dhahiri anaonekana anafanya yanaosaidia jamii. Mtu tu huja akaswali akaenda zake. Sasa jamaa ikawa kukataa haiwezekani, kwa sababu Mtume swalla sallam amesema hivi sasa ataingia mtu wa peponi, lakini na kuamini imekuwa shida. Shida kivipi? Yani masuala, huyu mtu wa peponi kivipi? Ana lipi la peponi? Watu wakaondoka, kila mmoja na homework ndani ya yule, kweli ataingia peponi? Amesifiwa ni mtu wa peponi kwa lipi? Haya, watu wakaendelea siku ya pili darasa. Mtume swalla sallam akakatisha darasa akamwambia, hivi sasa kuna mtu ataingia mwa peponi. Akaingia yule yule. Sasa watu ikawa imani ya kuwa huyu wa peponi 100% imepanda, lakini lipi limuingizalo peponi? Siku ya tatu Mtume akasema vile vile. Abdullah bin Umar mtoto wa Sayyidina Umar akasema, sasa bwana, mimi lazima nichunguze huyu, kwa sababu na mimi nataka nijue ana ibada gani. Pengine akiswali usiku yuainua guu moja akasimama kama kuku, guu moja juu namna. Pengine ndo limfanya angie peponi, ngoja na mimi nikamwona. Abdullah bin Umar akamuomba ule bwana, akamwambia, bwana, naomba niwe mgeni wako kwa muda wa siku tatu. Kuna mambo fulani nataka siku tatu tu nikae kwako. Baada ya siku tatu itakuwa mambo yamekuwa sawa, nitarudi zangu nyumbani. Ule bwana akamwambia njoo. Sasa Abdullah bin Umar usiku halali kumchunguza ule bwana. Ule bwana akishakuswali witri msikitini, akija nyumbani mpaka alfajiri. Huyu hana hata matahajudi, hana maqiyamu leili, hana chochote. Pepo hii ameipata vipi? Siku ya pili hivyo hivyo, muona ule bwana akiketi kitandani, kukusanya mikono na mnene, akasoma akasoma akasoma, akajipangusa hoyo mpaka alfajiri. Siku ya tatu ule bwana, siku ya tatu Abdullah bin Umar akamwambia, sikiliza bwana, mimi nilikuomba kuja kulala kwako, nilikuwa lengo nataka kuangalia una ibada gani ya siri unaoifanya zaidi ambayo sisi hatuifanyi. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia kwenye darasa ataingia mtu wa peponi, ukaingia wewe. Siku ya pili ukaingia wewe, siku ya tatu ukaingia wewe. Kwa hiyo nikataka kujua una ibada gani ya siri unaifanya. Akamwambia sikiliza, mimi sina ibada yote, lakini Mimi sipandi kitanda ila namwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi sina pesa za kuwanunulia maskini chakula nikawalisha, wala sina pesa za kujenga msikiti, wala sina pesa za kusaidia hivi wala hivi wala hivi, lakini ya Rabbi, kama kuna mtu amenikosea, najalia kwa lile alonikosea ni sadaka, ni umsamehe. Sadaka yangu mimi kusamehe watu alonikosea ya Rabbi. Na silali na mimi nina chuki na mtu kabisa kabisa kabisa, nikilala miroho nalala roho safi. Ibn Umar akatwambia, si tuliona kwamba wallahi hili ndo lilotushindia sisi, hili la kuwa wewe hukilala wamsamehe kila mtu na huna chuki na mtu yote, hili ndo watu wengi washindwa. Kabla kulala kuna watu wasiofikiria, leo nani alinikosea, pumbavu gani leo aliniharibia siku. Kama ya Rab, na yeye usiku huu ya Rab mpe ndoto aone nyoka wa vitwa saba. Si ndoto tu, kwani ukiona nyoka wa vitwa saba asubuhi ukiinuka wanao? Wewe uliona usiku mzima umekwenda kula hoteli nzuri, asubuhi ukiinuka umeshiba. Lakini lala na wewe roho yako safi, lala na wewe kwa kusamehe. Angalia sifa ya kupenda kusamehe. Waashiruhunna bilma'rufi, nisiani alhafawat, sahau yale makosa madogo madogo aliyokufanyia, hata makubwa sahau. Watarku tatabu'i alatharat, acha kufuatilia ana mambo gani huyu, ana vitu gani, simu yake ameweka nini, hebu kwa nini simu yake na password. Ya akhi, mimi nasema ukiwa na wasiwasi na mkeo, fadhali mwambie kwa upe, mwambie mke wangu, mimi situkii lolote, lakini roho yangu ina shaka na wewe. Kwa hiyo afadhali wewe uishi kivyako na mimi niishi, tusitiane matundu za moyo. Na madaktari ni hao, utafuta sababu. Daktari wewe huna tundu, ukaenda kwambia moyo una tundu tatu, nilitiwa drili. Kazi ya bure. Siketi wewe ukampa na daktari sababu, ukamwambia daktari akwambia moyo wako una tundu, ni ule mwanamke nyumbani ameuzumbua. Hakuna kitu kama kuishi, yani mwaishi mwaaminiana. Lakini uishi leo hakuna kuaminiana. Mtu mtilia mkewe CCTV, maisha gani haya? Wamtilia mke wako CCTV kweli wewe? We mume wewe kweli wamjasusi mke wako? Haina haja. Na wewe mke, na yeye mke naye akija akimwona mume amepigiwa simu ametoka nje, anasema ile simu ya kazini, mambo ya kazini mengine, pengine bosi wake atakumsomea, bosi wake atakumtukana, ameona si uzuri asikilize. Mke wangu asikie matukano hapa mbele ya nani yule kwenda kuzungumza naye? Israeli. Ukataka ni Israeli yule alikuwa amenipigia simu, ukataka kusikia. Kadhalika waashiruhunna bil ma'rufi, wenyewe watuambia al-uquba ala qadri dhambi tamaman, siku zote punishment yatakaiwe kwa kiasi ya lile kosa, sio mtu mpe adhabu zaidi ya kosa. Sema nitakuadhibu, law adhibannahu adhaban shadida wala adhbahannahu. Hakuna masala hayo. Usimpe mtu punishment zaidi ya kosa alolifanya, mwadhibu kwa kadri ya lile kosa alolifanya, usipite ile hadi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema hakuna kitu kibaya kama dhulma, lakini asema hivi, lau mtu amekudhulumu, sawa, mtu mathalan amekudhulumu, mtu amekwambia bwana, nisaidie na mimi 30,000 nitakuregeshea, ukampa wewe kwa kumwamini. Baadaye ukamwambia bwana, pesa zangu mi, pesa zako ulinipa lini? Mimi sikukupa pesa, Mungu akupe upofu. Ha, upofu kwa 30,000 wewe unaazimu. Lao ile dua ikampata, utakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Mwapiza kwa kadiri 30,000, lakini salala 30,000 mwapiza mwenzako kipofu. Au mtu mwingine nje, Mungu akukoseshe nguvu za kiume. Yaani nguvu za kiume kwa elfu hebu taratibu. Mwambie naye Mwenyezi Mungu ajalie ulacho uhare kwa siku tatu, basi at least inga Pengine akaenda hospitali akinunua hizo dawa za kufunga nazo ni 30,000 tosha. Lakini ukose nguvu za kiume, uwe kipofu, la haula, Mungu akufanya kiwete. Yaki kiwete kwa 30,000. Sasa usipite kipimo. Sasa Mtume swalla sallam asema yoyote atakayekumwapiza alomdhulumu faqad jawaza alhad, amepita kipimo. Utakwenda kuhesabiwa kile kipimo ulopita, kwa sababu kweli amekudhulumu. Na dua ya mwenye kudhulumiwa Mtume asema laisa bainahu wa baina Allahi hijab, inaenda direct. Na ukidhulumiwa usiwe na haja kumwambia shehe, niombe na mimi nimedhulumiwa. Dua yako ni muhimu kushinda kwa shehe. Shehe hajadhulumiwa, uliodhulumiwa ni nani? Ni wewe, mwelekee Mola. Dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana kafira, Mtume asema hata kama si Muislamu, akidhulumiwa akimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamjibu dua yake, kwa kuwa Mungu ametukua ahadi, la ansuranna almadhluma walau ba'da hinin. Mungu ametukua ahadi, haingii peponi anayestahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa ambaye amestahiki kuingia motoni. Yaani amemdhulumu aso kwa Muislamu, yeye amestahiki kuingia motoni, lakini na wewe una dhulma, huwezi kuingia peponi mpaka urudishe ile dhulma. Ili kwa muktadha hali iwe sienda motoni basi nende. Na wewe ngoja ule kichapo chako cha kudhulumu. Sasa usimdhulumu mke, kosa dogo. Na kuna watu wapiga wanawake akhi makofi. Mimi husema mke akubali kumsamehe mume kosa lolote ila kupiga. Mimi sikubali msamaha, kumwombea msamaha mume alompiga. Kwanza mume akiinua mkono siku moja, ujue atainua tena wa pili. Waswahili kwambia mwenye lake haachi. Na mimi natamani siku moja mtu amempiga mke, watu wa mke watoke wampige yule mwanamume naye kweli kweli. Ya akhi, mwanamke hapigwi, mwanamke hupigwa mabusu. Piga mabusu kisasa. Kila mahala piga busu. Lakini mpiga mangumi, wengine ngumi anakunja ngumi aswa anampiga mkewe. Wewe mpiga mwanamke kisha enda kulala naye. Yaani wewe binadamu gani wewe? Hebu kuna utampiga kisi huko, ai ai mume wangu, ai nini? Natafuna makosa, kumbe ni ile ngumi. Aona haya hata kukwambia. Akhi wallahi binadamu wengine subhanallah. Hata simba hapigani na ule simba mwanamke. Huoni simba mume, utaliona lile dume hilo lenyewe limefanya nini? Lakimbia. Sababu gani? Huyo hafai, huyo ni princess, hafai kupigwa. Anacho kichapo chake atakipata, lakini si kichapo cha makofi. Naye mwanamke amekuadhibu, kuna mahala fulani ukimchapa mchape kisawasawa mpaka kwambie naomba over. Hata kama dakika 90 bado shauri yake, mwadhibu hapo, lakini sio mwadhibu kwa makofi au makonde au mangumi. Haifai. Tena saa ingine wajua, sisi saa ingine wanaume twajitukulia kwamba ile kuwa sisi ni waume, tumetoa mahari, nimekuoa. Yahi, kwanza lugha hii mi naiona si sawa kusema mi nimekuoa. Wewe na mkeo mume oana. Wewe umemuoa yeye na yeye ameolewa na wewe, mumeoana. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje kwenye Qur'ani, hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Wewe uko uchi, nguo yako ni yeye, na yeye uko uchi, nguo yake ni wewe. Ukikosa mmoja, akimkosa mwenzake ako uchi, hastiriki bila mwenzake. Wengine usipofanya, wallahi usipofanya talaka. Na kuna watu wameweka talaka ndo kinga, ukenda mmekuacha. Jamani, taratibuni, hii talaka haikuwekwa ni machezo tu. Keti ufikirie mpaka uitoapo talaka iwe ni maamuzi umeyatukua, hujuti. Safari moja mimi nilizungumza nikasema, yatakiwa mwanamume akitoa talaka iwe ni mboko ya mzuka hiyo hiyo. Waswahili kwambia mboko ya mzuka huwa ni ngapi? Moja tu, ukipigwa nayo ndo hiyo hiyo. Sema wewe umekataza sharia ya Mwenyezi Mungu. La, sikukataza sharia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kisaikolojia mwanamke ukimwacha, ukimregea, kwambia nilijua mimi hawezi kuishi bila mimi. He, mwenda tezi na omo marejea ngamani. Hii ndo ngama.
Lazima arudi hapa tena. Yeye pengine alikuja akarai kwamba alikuja mke wako basi samehe. Wewe mwambie mke, mwanamke mche Mungu.